Leo ni tarehe 2 mwezi wa 10, siku ya pili kabisa tangu mwezi huu wa 10 uanze. Na siku ya leo ni siku ya sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake wa pekee kabisa ambaye watu wengi wanamuita huyu ni pacha wa Diamond Platnumz kutokana na kufanana sana na Diamond Platnumz kuliko watoto wote. Huyu ni mtoto wa Tanasha Donna anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Hivyo basi watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana siku ya leo na kuona familia ya Diamond Platnumz itafanya nini. Na kutoka Instagram kuanzia siku ya jana kuna video na clip mbalimbali ambazo Tanasha Donna zilimuonesha akiwa ametoka Kenya na kuingia nchini Tanzania. Hivi tunavyoongea Tanasha Donna yupo Zanzibar. Na kuna sababu mbalimbali huenda alikuja kufanya Zanzibar, lakini kitu muhimu kabisa inasemekana alikuja kusherekea sherehe ya siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ameshare na Diamond Platnumz. Na leo kuna vitu vya kwanza kabisa vya mwanzoni ambavyo familia ya Diamond Platnumz imevifanya kwa ajili ya huyu mtoto wa Tanasha Donna. Kupitia Instagram ya Diamond Platnumz ilipofika saa 6 usiku tu moja kwa moja ameposti picha nzuri kabisa ya Naseeb Junior na pale chini ameweka emoji ya mfalme. Lakini pia baada tu ya Diamond Platnumz kupost hiyo emoji, baadaye Tanasha Donna kupitia Instagram na yeye ameweza kuandika maneno marefu kabisa kuhusiana na huyu mtoto. Amesema maneno haya hapa. Amesema tarehe 2 Oktoba miaka miwili iliyopita mfalme alizaliwa. Heri ya kutimiza miaka miwili. Maisha bila wewe yasingekuwa rahisi kabisa. Mungu akulinde maishani mwako, mama anakupenda sana. Haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Instagram. Anasema maisha yake yasingekuwa rahisi isingekuwa huyu mtoto kuzaliwa. Of course mtoto huyu alivyozaliwa amemfariji sana Tanasha Donna. Kuna mambo mengi sana Tanasha ambayo amepitia, lakini kutokana na huyu mtoto Tanasha amekuwa ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii sana ili baadaye aweze kumsaidia huyu mtoto. Basi kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye kiukweli kabisa mara kwa mara mama Diamond Platnumz huwa hapendelei kuposti wajukuu zake wengine. Kwa mfano mtoto wa Hamisa Mobetto juzi yake mwezi wa 8 ilikuwa ni birthday yake, lakini hakumposti kabisa. Ila huyu mtoto kidogo amebahatika na mama Diamond Platnumz amemposti na kuandika maneno yafuatayo. Amesema, Tom kaka, lakini kaka, maisha marefu babu, bibi anakupenda sana sana, pacha wa Naseeb Simba. Hayo ndio maneno ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kuandika siku ya leo kwa mjukuu wake, mjukuu ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz. Na huenda hiyo ndio sababu ambayo inafanya mama Diamond Platnumz ampende sana huyu mtoto, kwa sababu sura na kila kitu amechukua kwa Diamond Platnumz. Ndio maana mara nyingi sana anapenda kumuita Tom Kaka. Hilo ni jina ambalo mama Diamond Platnumz pia huwa anamuita hata Diamond Platnumz Tom Kaka. Basi hivyo ndio vitu mbalimbali ambavyo familia ya Diamond Platnumz saa 6 ilipofika saa 6 usiku wameamua kumposti mtoto wa Tanasha Donna na kuandika maneno mazito kabisa. Lakini Tanasha Donna na yeye ameandika maneno mazito kabisa kuhusiana na huyu mtoto. Kiukweli ni faraja kubwa sana kwa Tanasha Donna kwa sababu kipindi kile ambapo amezaliwa, alizaliwa 2019, baada ya miezi mitano tu ya kuzaliwa kwa Naseeb Junior, Tanasha Donna na Diamond Platnumz waliachana mwezi wa pili mwaka 2020. Hivyo Tanasha Donna aliachwa na Diamond Platnumz kipindi ambapo huyu mtoto ana miezi mitano tu, bado alikuwa ni mdogo sana, na kiukweli ilikuwa ni maumivu makubwa sana kwa Tanasha Donna kwa sababu mwanzoni alihisi kwamba amepata mwanaume sahihi, alihisi kama amepata mtu ambaye ataishi naye kwa muda mrefu. Hivyo basi alikuwa ameshajiachia na alihisi kwamba mipango ya ndoa ilikuwa inakaribia, hivyo basi akahisi Diamond na yeye wanaweza kafunga ndoa muda wowote. Lakini baadaye shetani akapitia na ndoa yao ikaahirishwa na wakaachana. Hivyo faraja kwa Tanasha Donna ilibakia ni moja tu, ambaye ni huyu mtoto, na huyu mtoto amepitia mambo mengi sana. Kwa sasa hivi Tanasha Donna anaishi na huyu mtoto Kenya, Lakini mara kwa mara kutokana na shughuli zake za hapa na pale, Tanasha Donna kuna muda anamwacha mtoto huyu kwa ndugu zake, kwa sababu kuna sometimes anaenda Nigeria kwa ajili ya shughuli za kazi na nini. Lakini ndo hivyo, mtoto amezidi kuwa mkubwa mpaka sasa hivi ana miaka 2 na ni mtu anazidi kutembea, anazidi kuongea, anazidi kudevelop zile stage zote za watoto ambazo wanapitia, na mpaka sasa hivi anazidi kupendeza kabisa kama ambavyo unamuona hapo kwenye picha. Basi hilo ndio tukio kubwa kabisa ambalo limetokea siku ya leo. Ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 10, siku ya birthday ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto. Na watu wengi tunasubiri kuona sasa siku ya leo itaishaje, kwa sababu hii ni asubuhi kabisa. Tuzidi kuona ni matukio gani yatatokea siku ya birthday ya leo. Lakini cha muhimu tunaona Mama Diamond Platnumz amesha posti na Diamond Platnumz ameposti, vingine vitafuata taratibu kabisa. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikuombe sana hapo chini uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila baada ya muda. Asante sana na endelea kutazama video mbalimbali kutoka channel yetu.